Viongozi wa dini ya Kiislamu nchini wamempongeza Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali kwa juhudi zake za kuwaunganisha Waislamu na nia yake njema ya kuwaletea maendeleo. Hayo yameelezwa na viongozi mbalimbali wa Kiislamu walipokuwa wamehudhuria mkutano maalum wa Mufti wa kujadili mipango ya Waislamu ya miaka 25 ijayo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, viongozi hao walikuwa na haya ya kusema.
Bila mikakati, bila ya mipango ya karibu na ya mbali, hakuna anayeweza kuendelea wala taasisi inayoweza kuendelea. Uhai wa taasisi zetu ni kuketi kwetu. Tunapoketi, tunapokaa, tunapojadiliana, basi hii ni ishara kuwa taasisi hii ipo na ina uhai. Leo mimi nimefurahi furaha isiyokuwa na kifani kualikwa katika mkutano wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania chini ya mufti wetu na shekhe mkuu wetu Al-Allama Abubakar bin Zubeir bin Ali, ambapo leo amekutana na mashekhe wa mikoa yote, wilaya zote na viongozi mbalimbali katika ngazi mbalimbali ya baraza, lakini pamoja na taasisi zingine ambazo ziko nje ya baraza kama taasisi yangu ya Al-Hikma Foundation. Tumemsikia mufti wetu, dhamira yake njema, nia yake njema, mawazo yake yaliyo mazuri, na kwamba kikao cha leo kinapanga dira ya miaka 25. Hii ni faraja kwetu Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla, lakini pia ni faraja kwa taasisi zingine ambazo ni nje ya baraza. Hata kama taasisi zetu zingine huko pia zinaonekana ni kubwa, bado baraza inatambulika kuwa mama wa taasisi zote. Sasa sisi tukiona mama yuko vizuri, hii maana yake hata watoto pia watakuwa vizuri. Kuna msemo wa Kiarabu unasema, kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi kivuli kitanyooka wakati mti umepinda. Hii maana yake Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kama ambavyo katiba yake inavyosema kwamba Muislamu yeyote ni mwanachama wa baraza hilo, baraza likinyooka taasisi zote zitanyooka, baraza likipinda pia tutegemee taasisi zote kupinda. Lakini mimi na matumaini makubwa sana juu ya ujio wa Mheshimiwa Mufti wa sasa Sheikh Al-Allama Abubakar bin Zubeir bin Ali, mufti ambaye kwanza ana kauli mbiu ambayo sijapatapo kumsikia kiongozi yoyote. Anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Hii maana yake Waislamu wengi hatujitambui, na Waislamu wengi hatutaki kubadilika, na Waislamu wengi tunakwenda kwa mazoea. Hatuendi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na hatuendi kwa mujibu wa mipango na mikakati. Ninaamini kupitia mufti huyu mambo yatakuwa mazuri na baraza hili litaendelea kubadilika. Baraza si kama baraza la zamani. Baraza la zamani Waislamu walikuwa wanalikimbia, Waislamu walikuwa hawalitaji vizuri, lakini sasa Waislamu taratibu taratibu wanaanza kuona matumaini katika baraza hili kupitia kwa kiongozi wetu mkuu na mufti wetu. Niseme tu kwamba ni vyema tuwatakie kila la kheri. Mwenyezi Mungu abariki mkutano huu wa leo. Mikakati na mipango na dira hii ya miaka 25 ya mbele katika kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele na katika kunufaisha Waislamu na Watanzania kwa ujumla kupitia baraza. Allah pia dira hii aibariki sana. Na hakika mufti wetu huyu ana hikma sana, ana muono mkubwa mzuri na anajua kila kitu, na ndio maana moja ya dira yake, mipango yake, mikakati yake ni kurudisha kile kilichopotea cha Waislamu. Kwa kweli nirudie kusema tena, tumwombee dua na tuombee dua wao pia, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hawatoweza kufanya chochote.
Mheshimiwa Mufti anapozungumzia dira ya miaka 25 kwamba sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunafikiria nini, tunafikiria tuwafikishe wapi Waislamu, ni jambo ambalo linalowezekana, kwamba siku zote mtu kama huna dira maana yake ni mtu ambaye hujitambui. Na sisi BAKWATA slogan yetu ni jitambue, badilika, acha mazoea. Tumejitambua, na katika kujitambua huko tumeweka dira hii ya miaka 25, dira ambayo itamwezesha Muislamu wa Tanzania aweze kujipanga kiuchumi, aweze kujipanga kijamii, aweze kujipanga katika kila aina ya sekta, Kwamba ni namna gani anataka awe, kwamba inawezekana kabisa tuwe na shule nzuri, watu wetu wasome mahala ambapo panapofaa, panapostahiki, tuwe na vituo vya afya, tuwe na uchumi wa kutosha, tuwe na miradi ya kutosha, tuwe na vyanzo vya kutosha. Tukiwa tumejipanga katika sura hiyo, maana yake ni kwamba hii dira ya miaka 25 inaweza ikafikiwa. Na sisi kama viongozi ambao tunamsaidia mufti kwa karibu, tunasema hilo linawezekana kabisa. Ni lazima tuwe na mipango kwamba Uislamu ni dini ambayo imekamilika kiuchumi, kisiasa, kijamii. Kote huko Muislamu kuna mhitaji na ni lazima awajibike kwa ajili ya maeneo hayo, kwa ajili ya maisha haya. Kwa hili ni jambo jema ambalo tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba tunaweza katika hii dira ya miaka 25 kuwafanya Waislamu wa Tanzania na wananchi kwa ujumla kuwa na kipato ambacho chenye kumwezesha mtu kuwa na maendeleo ya kutosha. Hili ni jambo ambalo la kushukuriwa sana.
Mimi naitwa Alhaj Suleiman Kova, kamishna wa polisi mstaafu, na sasa hivi kwa upande wa BAKWATA mimi ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Moja katika kazi zangu ni kumshauri mufti katika masuala mbalimbali ya kuendeleza dini ya Kiislamu na pia kuleta mahusiano kati ya dini ya Kiislamu na dini zingine. Hiyo ni moja katika kazi yangu. La pili ni kwamba kazi nyingine ambayo naifanya mimi ni kuhakikisha kwamba mali ambazo zinamilikiwa na BAKWATA mimi naziratibu na kushirikiana na mashehe wa mikoa na wilaya kuhakikisha kwamba hizo mali zinatunzwa na zinawekwa katika utaratibu ambao haziwezi kudokolewa au kuibiwa. Na vile vile kazi nyingine ni kutafuta maeneo mengine, kwa mfano ya ardhi kwa ajili ya kujenga misikiti, kwa ajili ya kujenga madrasa, kwa ajili ya elimu na kujenga shule mbalimbali ambazo hazibagui dini. Kama ni sekondari wanasoma Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Leo tuna mkutano ambao umeitishwa na Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar Mbwana bin Ali, ambaye amewaita mashehe wa mikoa yote na watendaji wao, mashehe wa wilaya na watendaji wao, na wafanyikazi wengine wote wa makao makuu ya BAKWATA. Jambo kubwa ambalo linataka kufanyika hapa, licha ya yale aliyosema mwenyekiti wa kamati ya amani Sheikh Alhadi ya maendeleo na nini, lakini kubwa ambalo nimeliona mimi hapa ni kwamba tunakaa tunajadili mambo mbalimbali ambayo yanahusika pia na amani ya nchi yetu. Sisi tunaamini kwamba mtu anayekuwa na hofu ya dini hawezi kufanya makosa ya jinai, kwa sababu hata katika dini ukiiba au ukiua ni makosa, yanaitwa dhambi ambayo unaweza ukalipwa huko akhera au hata hapa duniani. Kwa hiyo vile vile tuna jambo lingine kubwa hapa, kuna msisitizo mkubwa wa namna gani tunaweza kutengeneza amani ya nchi yetu, ni namna gani ambavyo Waislamu wanaweza wakashirikiana na watu wengine ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inadumisha amani. Na vile vile swala ambalo limezungumziwa hapa ni kazi, ni kwamba Waislamu hawatakiwi tu kufanya ibada peke yake. Wakimaliza ibada au kabla ya ibada, wanatakiwa wafanye kazi, waingie kazini, wafanye kazi kama watu wengine, na watu wasibweteke kufikiria kwamba unaweza kukaa tu unaabudu peke yake bila kujishughulisha na uchumi. Kwa swala lingine kubwa ambalo linakazaniwa hapa ni namna gani kuwahimiza Waislamu wafanye kazi, wapate uchumi wao wao wenyewe, waweze kusomesha watoto wao katika shule mbalimbali, wapate maendeleo yao kiuchumi, kilimo na kadhalika. Kwa hiyo utaona kwamba huu mkutano huu una mchanganyiko wa vitu vingi, lakini lengo kubwa ni kuleta amani, uchumi na maendeleo ya nchi yetu Tanzania.